Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Zaidi ya kusema kwamba tunawashukuru sana kwa kuja ndugu waandishi, na tunashukuru sapoti zenu zote ambazo mkiwa mkitupa tangu tumeanza safari yetu ya mziki mpaka tumekuja na sisi kujiunganisha na media yetu, na kuna safari nyingine tunaenda. Nisingependa kupoteza muda kwa sababu muda ndo huu. Naomba nimkaribishe Diamond Platnumz tufungue kikao, tuzungumze kilichotuleta hapa. Baada ya hapo nikihitajika tena kuongea nitaongea, akihitajika Fela ataongea, akihitajika Salamu ataongea. Karibu.
Shukuru sana bosi wangu Babu Tale, asante sana, lakini pia niwashukuru waandishi wa habari wote kwa wamefika hapa siku ya leo sana, kwa sababu tunaamini mna majukumu mengi na makubwa ya kwa ajili ya nchi yetu, lakini pia familia nyumbani, lakini kwa support yenu kubwa kwetu umefika, tunashukuru sana. Lakini washukuru pia watu waliokuwa majumbani watazama live sasa hivi na yeyote ambaye anafuatilia ama kutusikiliza kupitia kwenye radio, japo tujaisema rasmi. Asanteni sana. Well, kikubwa ambacho tulikuwa tumewaalika siku ya leo, kwanza kabisa ni kuambia rasmi juu ya Wasafi Festival. Najua ni muda mrefu watu walikuwa wakisubiria sana, wengine wakasema bwana, vipi tena tunafanya Wasafi Festival au bado au tena mwaka huu itakuwa hamna. Lakini mwaka huu tunafanya, na siku ya leo ndio tunaianza rasmi kuitambulisha kwa wananchi wote na watu wote. Wasafi Festival ambayo itaenda mikoa mbalimbali nchini Tanzania, lakini ikiacha nchini Tanzania pia na nje ya Tanzania. Na kwa sababu gani nje ya Tanzania? Kwa sababu kupitia support yenu kubwa mnaotupa wanahabari na vyombo vyenu, kiukweli imesababisha mziki wetu umekuwa na umekuwa na nafasi kubwa sana, sio tu ndani ila nje. Na katika kuongeza chachu ya burudani na kuhakikisha kwamba kweli kazi kubwa mlioifanya imefanikiwa, basi kufanya show kule ili na nyinyi muone zile ripoti ambazo mmezifanyia kwa ukubwa sana kusupport kazi zetu. Wasafi Festival show ya kwanza kabisa itakuwa tarehe 24 ya mwezi wa 11 na Ngwanda sijaona Mtwara. Kulikuwa kuna vuta mkuvuta kidogo, ianzie wapi ianzie wapi, nikajaribu kuvuta vuta iende Kigoma kidogo ianzie pale, lakini wakanizidi nguvu wenzangu na wananchi walikuwa wanapiga kura kwamba ianzie Mtwara. So tarehe 24 ya mwezi wa 11 itakuwa Mtwara. Ikitoka Mtwara tarehe 30 itakuwa Iringa, tarehe 2 inaondoka hiyo Morogoro na mikoa mingine inafuata. Kiukweli kwa changamoto kama unavyojua sio rahisi kusema ufike mikoa yote ya Tanzania, kwa sababu Mungu atujalie kidogo nchi yetu kubwa na kuna mikoa mingi, ila tutajitahidi katika kila kanda, katika kila mikoa tuifikie. Na tamasha la Wasafi Festival litaanzia kama nilivyosema tarehe 24 mpaka kuisha kwa mwaka. Kama unavyojua ndugu zetu wa nje kidogo wanasemaga New Year's Eve, yani kuna mwisho wa mwaka fulani wa burudani. So na sisi tumetumia mwaka huo wa mwisho wa mwaka kufanya matamasha yetu. Tunajua kutoka kuna mambo ya mvua kidogo, sema tutapiga piga simu vijijini kwetu kule. Wastahili kukubali hicho kitengo. Kwa bahati mbaya siku ya leo hatukuwa katika ku announce wafanyabiashara au wadhamini tuliokuwa tuko nao.
Tuwasumbua tena kuwaita, lakini tuwashukuru wote ambao mpaka sasa hivi wako on board kwa sababu ya Wasafi Festival. Wasishangae wakaona mbona hawajawekwa hapa, tutawaweka siku yenu, msijali. Lakini pia kwa wale wengine ambao walikuwa wangependa kushiriki nasi, milango yetu iko wazi. Kama tunavyosema, vitu vyetu vingi vinakuwa ni vyetu wote. Lakini licha tu ya kwenda kufanya festival, kwa sababu sisi malengo yetu au dhumuni letu, kama mara nyingi watu wamekuwa wakitufuatilia, tunapendaga kufanya vitu vyenye mabadiliko, yani vyenye utofauti. Tunajua kuna matamasha tumekuwa tunafanya, watu wanafanya tofauti tofauti, lakini tunafanyaje Wasafi Festival iwe kitu tofauti, hata kila mkoa unapoenda iwe na faida. So katika kila mkoa tunaoenda itakuwa ni zaidi ya festival, kwa sababu tutakuwa pia tunajitahidi kurudisha kidogo, kwa sababu kipindi chote cha muziki tumefanya shughuli zetu mbalimbali, wamekuwa wakitusupport sana. Basi tunaamini sio tu kuwapelekea burudani, tuwapelekee zaidi ya burudani. Kwa hiyo kila mkoa tutakuwa tunaenda, cha kwanza kabisa tutakuwa tunahakikisha katika zile shule ambazo zina mazingira magumu, kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wa kwenye shule husika basi wanapewa uniform mpya, seti ya madaftari, begi, viatu, tukiamini kwamba kesho na kesho kutwa wao ndo watakuwa pengine wakina sisi wa baadaye au viongozi wa baadaye. So licha ya kwamba Mheshimiwa Rais ameweka elimu bure, ila tunaamini kwa nyenzo ndogo ndogo ambazo sisi tukizisaidia pia zitafanikisha katika masomo yao. Ukarabati wa shule tunaoenda huko, kwenye kutoa madawati tutatoa madawati, uniform tutatoa uniform. Lakini mbali ya hivyo pia kwa sisi, au mfano wangu niseme mimi, wengi ambao tumelelewa na wazazi wa kike, tunaaminigi sana katika wazazi wa kike, na katika kulithamini hilo tukasema katika kila mkoa tutakaoenda, wakina mama wenye idea chanya ya kibiashara 200 basi tutakuwa tunawaachia mtaji usiopungua laki laki kwa kila mmoja. Kama nilivyosema mwanzo, Wasafi Festival sisi tumepanga kuwa zaidi ya burudani. Sisi kuimba tunaimba kila siku. Yaani si maisha yetu ni show. Mfano mzuri, kesho nasafiri naenda Canada na show tatu, nikitoka Canada natoa Dubai na show tena. Kwa hiyo nikienda mkoa kama Mtwara nikiimba tu na kuondoka ni kama nimeenda kukusanya hela zao za korosho nije kutamba. So lazima napofika pale kuna kitu pia nikifanye. Nimshukuru pia dadangu Flaviana Matata kupitia mfuko wake ya Flaviana Matata Foundation ametuahidi kwamba katika kila mkoa tutakuwa tunaenda, licha ya kwamba vile vitu vyake vya shule, lakini Flaviana Matata ana lavi ya ile ya urembo na anaamini pia katika urembo. So amesema katika kila mkoa tutakaoenda wakina dada wasiopungua 20 wataelekezwa namna ya urembo, lakini pia na kupatiwa zile seti za urembo ili wakaanze maisha, kwa sababu watu wengi wanapenda siku hizi kufanya makeup nini, kucha. So watakuwa wanapatiwa, nafikiri naambia si chini ya 50. So nimshukuru dada Flaviana Matata. Lakini mbele hicho pia tutajaribu kuangalia katika kila mkoa tunaoenda changamoto husika. Changamoto husika, kwa sababu kuna mikoa mingine ukisema uwapelekee uniform katika shule nzima kwa wanafunzi wote, au wawekee madawati, wengine sio changamoto zao. Utakuta kuna sehemu zingine labda kuna vijiji fulani wana shida ya visima, wana shida ya changamoto mbalimbali ambazo